Hebu njoo.
Come.
Hii ni nini?
What is this?
Eh?
Ramani ya nyumba ambayo nahitaji kuijenga.
Ramani ya nyumba
Ambayo nahitaji kuijenga mimi.
The house plan that he wants to build up.
anayohitaji kujenga. Kwa nini ameleta kwangu?
Why has he brought it unto me?
Eh?
Nahitaji baraka zako tu baba ili niweze kujenga.
Unahitaji
Baraka zako baba.
baraka
Ndiyo baba.
You need blessings
ili uweze kujenga.
Ndiyo baba.
so as you can build.
Unahitaji baraka, unataka hela?
Do you want blessings or money?
Nahitaji pesa.
Nyosha mambo.
Be straight.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Chekereni.
Where is your home place?
Na hii nyumba unajenga wapi?
And where are you building this house?
Naam.
Hii nyumba unajenga wapi?
Najenga huko huko maeneo ya Chekereni, Moivaro. Mtaa unaitwa Ngurumausi.
Mama yuko wapi?
Where is your mom?
Yupo ameenda kanisani.
Wewe ni mtoto wake ngapi?
What child are you unto him?
Wanne.
Wanne.
Ndiyo baba.
The fourth one.
Okay. Hii nyumba utajenga kirahisi.
You build this house,
Amina, nashukuru baba.
Ila tukubaliane.
but let us agree.
Naam.
Chochote eneo lolote walilokupa wao
Whatever, any area that they have given you for inheritance,
Ndiyo baba.
uwarudishie.
return it back to them.
Sawa baba, asante.
Mbona unanicheka?
Why are you laughing?
Kwa sababu
Eh?
nimefurahi baba.
Urithi ni mtamu, but sometimes ni chungu.
Inheritance is good, but wakati it's bitter.
You know why?
Najua kwa nini?
Barabara zako zote ziko wazi za pesa,
Your path are open,
Asante baba.
lakini una ukuta.
but you have a wall.
Naomba nisaidie baba.
Ha?
Naomba nisaidie. Nilianza ukuta.
Una nini?
You have a wall.
Huu ukuta
This wall
ndio unaokuambia
is what tells you
anza polepole.
begin slow.
Nilianza kulipia baba, nikasimamishwa na kazi.
Alianza kulipia
He started making installments
Nikasimamishwa na kazi.
akastopishwa kazi.
and he was from what stops him
Lakini kinachomzuia huyu mtoto ni eneo ambalo amepewa kiurithi.
is the area that he has given in inheritance.
Maana yake huyu haruhusiwi kuwa na kwake.
That means is,
Naomba nisaidie baba.
do you understand?
Unaona mambo yalivyo? Alipoanza tu kuwa yeye akaambiwa stop.
When he just began to be, he was told, hapana, acha.
Baba, naomba nisaidie.
Nikwambie mimi ni wakili wa Bwana, nieleweni. Ni hivi, msaada wako ni kitu kirahisi sana.
If I tell you I'm God's advocate, understand? Your help is so easy.
Wachane na walichokupa wao.
Leave what they have given you.
Sawa baba.
Sawa eh?
You understand?
Ndio baba.
Na utaachana na hiyo ardhi hapa.
And you leave that land here.
Sawa baba, asante.
Yaani namtenganisha na urithi, alafu anapokea urithi wake.
I separate you from inheritance and you receive your own inheritance.
Asante baba.
Kwa sababu kesi ni kwa sababu amepokea ambacho akimtaki awe yeye.
Because the case is because she received what does not want him to be him.
Kwa hiyo hii kesi ni rahisi sana.
This case is so easy.
Baada ya kutatua hii kesi atakuwa na mamilioni ya pesa huyu.
After dealing this case, you'll be having billions of money.
Hata waliokusingizia walichokusingizia hawatakusingizia tena, watakupenda bure.
Even those who have spoken evil on what they will love you freely.
Asante baba.
Mizimu.
Ajengi.
Ah?
Ajengi nimesema.
Umesema?
Nimesema ajengi.
Ah?
Ajengi.
Ajengi.
Anataka kujenga kama nani?
Eh?
Anataka kujenga, anajenga gorofa.
Anataka kujenga kama nani?
Anataka kujenga gorofa, yeye ni nani?
Eh?
Anajenga yeye ni nani? Anajenga gorofa.
Eh. Ninyi ni wazee?
Simamisha kazi lakini nimeshindwa.
Eh?
Nimemsimamisha kazi lakini nimeshindwa, anatoaga sadaka. Yeye ni nani? Niachieni.
Anatoaga sadaka.
Niachie. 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 Nani amemleta huku?
Mnanijua? Mnanijua? Do you know me? Naitwa Jackson Ibrahim. Mambo ni mawili, uende ama nikuue. You see?
Nani amemwambia AJENGE GOROFA?
Who has told him to build the Russian?
Tusipokuwa serious na maisha, hakuna sehemu watu wanaenda.
If you're not serious with life, there's no place where people are going.
Sasa huyu anakosa gani?
What's wrong with him?
Yaani shida yake kubwa tu, yeye ni nani AJENGE GOROFA?
His major problem, who is he to build a Russian?
Hiyo tu, hamna shida nyingine.
No any other problem.
Lakini hakuna mtu aliyemdhulumu.
But there's nobody who has but who is he?
Ila yeye ni nani? Hivi ni watu wangapi wanapitia hichi kitu?
How many people are going through these things?
Ha?
Wengi sana.
Ha?
Wengi sana.
Huyu ana shida na nani? Amempiga nani?
Who has he bet?
Amemdhulumu nani?
Whose money has but there is something telling you, who are you?
Lakini kuna kitu kinachomwambia yeye ni nani awe hivyo. Maana yake ni nini?
What does it mean?
Kama vinasaba vya ukoo wenu
If the DNA of your clan have not that, that means you're not supposed to be so.
havina hicho kitu, maana yake huruhusiwi kuwa hivyo. Nini? Mimi naongea tu huku, kwani naongea na yule?
I'm just talking on the altar. Am I talking to someone?
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Toa sauti, sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Kwa nini sasa?
Why now?
Yaani wewe unatafuta kwenda ng'ambo. Kwenu hakuna hata aliyeendesha baskeli.
There is nobody who even has ride a bicycle and just say, you know, I am educated.
Hafu seme, unajua, you know me ni msomi.
I'll go abroad. Who told you?
Haya madudu hayaogopi kusoma.
These ancestors are not scared of your education.
They know you, wanakujua vizuri sana.
They know you very well.
Sema Yesu nitetee.
Say, Jesus fight.
Toa sauti, sema Yesu nitetee.
Jesus fight for me.
Hakuna wakati nilipata hasira.
There are no times that I was so angry that when they say in this clan there's no prophet, you must get back, not me.
Kama walivyosema kwenye ukoo hakuna nabii, lazima urudi nyuma. Hey, sio mimi. Nilichoshinda utakishinda katika jina la Yesu.
What I have conquered, you conquer in the name.
Narudia, kama Yesu amepigana kwa ajili yangu, niwe vile nilivyo leo, hata wewe utakuwa, hata watoto wako watakuwa, hata vijana wetu watakuwa, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
If Jesus fought I am today, so your children will be even our in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Hati yeye ni nani?
Who is she?
Hebu sema mimi ni mimi.
Say, I am.
Pe Yesu makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Wewe ni wewe.
You are you.
Wewe ni wewe. Sio kwamba watu hawataki.
It's not that people do not want.
Wanataka.
They want it.
Lakini kuna vitu havitaki.
But the things that do not want.
Hamna kuwa. Hamna kuwa.
Hebu sema Yesu, wasiotaka
Say, Jesus, those who do not want
niwe vile natakiwa niwe, usiwaache, usiwaache, usiwaache.
me to be the way I'm supposed to be, don't spare them. Don't spare them. Don't spare them.
Pe Yesu makofi.
Make a good clap for Jesus.
Oh, tunajua asili yao. Asili yao watoto wa kike wote. Si huyu tu.
Njoo.
Kuna mdogo wake anayemfuata.
Unaitwa nani?
Naitwa Joakim.
What's your name?
Joakim.
Ndio.
In the name of Jesus,
Kwa jina la Yesu.
utajenga gorofa,
You will build a Russian.
utamiliki magari,
You will possess cars.
utamiliki mzunguko mkubwa wa kifedha.
You will possess great money circulation.
In Jesus name.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo.
Utakuwa mtu wa kutegemewa na wakuu.
You'll be a person to be depended on by great men.
In the name of Jesus, you are free.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo. Upo huru.
Today, today, miracle follow me. Jo. Umeelewa ninachokwambia?
Ndio baba.
Eh?
Ndio.
Kwa mamlaka ambayo Mungu amenipa,
By the authority that God has given, you're free.
uko huru.
Asante baba.